MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Yako ni channel ya MB Tiba Ministry, na leo nimekuletea topic inayozungumzia upungufu wa madini ya chuma mwilini. Kama inavyojulikana, mtu mwenye upungufu wa madini ya chuma mwilini huwa anakuwa na dalili gani? Kitu cha kwanza, hii ngozi inakuwa kavu, inakuwa nyeupe. Lakini pia ukishika hili jicho hapa kwa chini yake unaona kuna weupe kabisa. Lakini kingine kuna kuwepo na uchovu tu ambao hauna maana yoyote, anakuwa manaka anachoka choka, udhaifu wa mwili unakuwepo bila sababu yoyote, kuna tu kidogo mwili unachoka, yani no any reason. Maanake tayari kuna upungufu wa madini ya chuma mwilini ambayo sasa haya huwa yanatumiwa na hemoglobin kujitengenezea damu. Kwa hiyo madini ya chuma yakipungua mwilini, basi unakuwa kwenye hatari ya kupungukiwa damu. Sasa kipo kinywaji ambao kinarudisha ama kina maintains ile hali ya wingi wa madini ya chuma. Ya maana yake ukiwa unatumia, maana yake madini yako au kiwango cha madini ya chuma yanakuwa katika level nzuri kabisa. Lakini pia unapokuwa kwenye level nzuri, wewe utakuwa na ile kiwango cha damu kiko juu ama kiko vizuri zaidi. Sasa kama hiyo hali hutaki kukuta, maana yake inabidi hii video utazame mwanzo hata mwisho. Kumbuka ni ugonjwa ambao hauambukizwi kwamba utaenda kuchukua sehemu utaupata. No, it only comes around. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwa hali ya kawaida, lakini ukakuta umekupata. Sasa kuepuka hilo, look this video, watch this video hata mwisho. Sasa faida ya hii inabidi kitu kinywaji kinaitwa lojolojo nyekundu, red drink. Lojolojo nyekundu hii inaitwa. Sasa faida ya hii kwamba hii inakusaidia wewe kuongeza damu, lakini pia inaupa mwili nguvu. Sasa hii lojolojo nyekundu inatengenezwa kwa matilio yafuatayo: 1, 2, 3, 4, 5. Sasa inabidi uwe na kiazi sukari kikubwa. Sasa hapa nimeandika nusu kwa maana ya kwamba hii nusu kama ni mtu mmoja unakipika, alafu unakichakata kwenye blender, ama tutaangalia jinsi ya kuprepare. Lakini inabidi uwe na zabibu kavu. Kama ni kwa mtu mmoja imekuwa suggested angalau 2 no 3 tablespoons, vile vijiko vikubwa vile 3. Lakini inabidi uwe na korosho, kama korosho tu angalau hiyo imechaka namna fulani, vijiko vingapi? Vitatu. Hii vijiko vitatu maana yake katika hali ya unga tayari umeshaichakata na korosho. Lakini inabidi uwe na limao kama inavyoonekana, this limao nayo eza ambayo umeshaichakata ama bado hujachakata, lakini wanayo. Lakini kingine inabidi uwe na maji tu. Lakini kumbuka kwenye kipengele cha maji nimeshawahi kuelekeza sifa sita za maji yanayotakiwa kutumika kama tiba, lakini pia kama ya kunywa. Kuna video ambayo nimeshaiandaa kabisa, you can search na ukaiangalia ikakusaidia kabla huja kwenda mbali zaidi. Sasa ukiwa na material haya yote how to prepare sasa lojolojo yako nyekundu ili iweze kukusaidia wewe kujikuta unaandaa ama unarudisha ile hali. Sawa. Weka korosho katika na zabibu katika blender, kisha maji juu, saga hadi kupata lojolojo. Ukipenda tumia kinu, manake unaweza ukatumia kinu kwanza hiki hapa kuponda kuponda hii korosho. Hii korosho ukatumia kinu kwanza kuponda ponda, Cha ponda ponda tayari itakuwa katika hali ya unga fulani. Ponda ponda, chekecho na ponda ponda. Alafu baada ya hapo sasa ukachukua hii uliyoiponda ponda, alafu ukachukua na zabibu, sawa? Alafu ukawa unaongeza maji taratibu, kuna chakata kwenye blender. Taratibu, taratibu, taratibu. Ukishaona imekaa vizuri, hii hapa na hii hapa na maji yako kaa vizuri. Lakini maji wameshauri kama ni mtu mmoja mililita 250, kikombe kile cha mililita 250. Kama ni watu wengi, maana yake utaangalia naandaa watu wangapi, ni multiply kwa kiasi gani. Lakini baada ya hapo ukisha maliza kuchakata hivi vitu viwili, maana yake hatua ya pili ni kwamba unaongeza kiazi sukari. Hii hapa. Lakini unapoongeza kiazi sukari, lakini pia hatua inayofuatia unaongeza na limao. Sawa? Hii.
Lakini ukishaongeza na limao, sasa unaongeza na maji yaliyobaki kumalizia. Vichanganye vizuri. Namaliza, unaongeza hii na hii, naona maji hapa lazima atakuwa ameshabakia, unaongeza na mwenyewe ili kutengeneza this rojo rojo katika hali ya mazingira rafiki kabisa. Tayari utakuwa umeshamaliza kutengeneza rojo rojo yako nyekundu ambayo utakuwa unaitumia kwa mfululizo ili iweze kukusaidia kurejesha madini chuma mwilini. Madini chuma mwilini akirudi mwilini, maana yake tayari utakuwa kwenye hali ya kuwa na damu ya kutosha kabisa na mwili utakuwa na nguvu muda wote. Asante kwa sababu umetazama hii video hata mwisho. Hii ni chaneli ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, na kuomba subscribe, lakini pia like na comment. Na ushare ukiwa mtu wa kwanza unapobonyeza alama ya kengele, uwe mtu wa kwanza kuangalia video kila tunapo upload video mpya. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.